Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa board ya NBC Bank na management ya NBC Bank na uongozi wako ndugu yangu Theobald Sabi kwa kufanya kufikia hatua hii. Ni hatua kubwa na nimekusikia umesema kwa kuanzia, na tutajitahidi tusiwaangushe ili kweli hii iwe ni hatua ya kuanzia. Mahitaji bado ni makubwa sana. Ningependa kualika wadau wengine wajiunge na NBC Bank katika kuiunga mkono serikali. Tumeandika barua kwa waziri wa madini kuomba makampuni ya madini yaungane na sisi katika kuendeleza elimu katika vyuo vyetu vya VETA vilivyopo kanda ya Ziwa, hasa kile chuo cha VETA cha mkoa cha Geita, ili kuandaa vijana wa kule waweze mara moja kunufaika na ajira kwenye shughuli za madini ndani na nje ya nchi yetu. Wamefanya vizuri sana kwa kupitia chuo cha VETA cha mkoa wa Kilimanjaro Moshi, lakini shughuli za madini kwa kweli ziko kanda ya Ziwa zaidi, na nimeona leo barua imekuja kutoka kwa naibu waziri wa madini kutuhakikishia kwamba tayari wameshafikisha ujumbe kwenye makampuni. Tutajitahidi kuongea na makampuni hayo ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza juhudi hizi za kuunganisha industry na shughuli za ufundishaji, lakini kupata ufadhili vile vile wa kusaidia vijana wetu. Najua makampuni yanayoanzisha viwanda mkoa wa Pwani, hasa Mkuranga, yameshikana vizuri sana na mkuu wetu wa mkoa wa Pwani kuendeleza juhudi hizi. Ndio maana ilipofikia mahali pa kuhamisha kile chuo cha VETA kinachojengwa pale, na sisi tulishaingiza gharama ya takriban milioni 45. Sisi tuliwaambia wote ambao walishatuonyesha kiwanja cha kujenga kwamba wanakibadilisha, tuliwaambia waturudishie zile fedha ili tuzitumie kwenye maandalizi ya kiwanja kingine. Wenzetu wa Pwani walizirudisha mara moja. Nikampigia mkuu wa mkoa nikamwambia, umepata wapi hela hizi? Akaniambia wanaoanzisha viwanda mkoa wa Pwani wanasubiri vyuo vya VETA kwa hamu kubwa. Kwa hiyo hao wamechanga fedha ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha ujenzi wa kile chuo cha VETA pale Mkuranga. Kwa maana hiyo, mtendaji mkuu wa VETA na Dr. Mbonde, ningeomba chini ya uongozi wa katibu mkuu, fanyeni jitihada ya kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, jaribu kuwa na kikao na industrialist wanaojenga viwanda. Vinajengwa viwanda vingi sana mkoa wa Pwani, ili kuanza kuainisha aina ya kozi tutakazotoa na shughuli wanazozifanya pale. Basi natoa wito kwa wengine, wadau wengine wote tuungane mkono kama ambavyo wenzetu wa NBC Bank wameonyesha njia. Sasa ufadhili huu uliotoa, kama ulivyosema ndugu yangu Theobald Sabi, kwamba wizara itoe maelekezo na isimamie, na najua uliinsist kuwa na uwazi na kwamba bodi yenu ingependa kuhakikisha kwamba fedha zinatumika kwa uadilifu. Hilo wala lisikutie shaka, na sisi vitabu vyetu vitakuwa wazi kwenu nyie kuvikagua na mtu mwingine yote kuona utaratibu ambao tutautumia. Lakini tungependa utaratibu huu uwekeze katika fani moja, ikiwezekana chuo kimoja au viwili, ambapo tunaweza kupima matokeo baada ya miaka miwili mitatu, na matokeo ambayo ni makubwa. Vijana wa mjini wanasema unagonga kwenye mshono. Kwa hiyo unawekeza hapo hapo, narudia hapo hapo, narudia hapo hapo ili tuweze kupata matokeo. Tumeongea informally, hata wakati nilipokuja kukutembelea kuhusu jambo hili, nimeongea na kaimu katibu mkuu na naibu katibu mkuu Profesa Mdoe na naibu katibu mkuu Franklin kwamba tutafute bidhaa ambazo tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza kutoka nje na ambazo ni rahisi Kwa utaratibu ulioweka ambao umeita Business Club, NBC Business Club, vijana watakapomaliza pale waweze kuajiriwa na waweze kujiajiri na soko la wanachozalisha liwe la wazi. Ninaloliona mimi haraka, lakini nitakuomba Katibu Mkuu uweke timu ya kuchunguza na kuona ni kipi kinachofanya vizuri zaidi. Mimi ninachokiona haraka sasa hivi ni nguo hizi tunazoagiza kutoka nje ya nchi. Suti hapa wote mmepiga suti kweli kweli, kuanzia Limu hapa. Ya Limu nadhani imetoka London. Hata ya kwako Sabi nadhani ya London. Nyingine zinatoka Uturuki. Wapo watu, na leo niliambiwa kuna mtu mmoja mtaalamu wanapita wanakupima suti hapa, zinaenda kushonwa India, zinashonwa Hong Kong. Na mimi nilivyoambiwa, niliambiwa jana na rafiki yangu, nikasema huyu atakuwa mzuri. Akasema ndio anashonea wabunge wengi sana na mawaziri wenzako. Nikasema kama ndio hivyo, hapana shaka huyo ni mtu mzuri. Suti zenyewe zinashonewa wapi? Sasa ukishachukua vipimo wanapeleka nje ya nchi, zinashonwa alafu zinaletwa hapa nchini. Na ni biashara kubwa, na bei yake unaambiwa kwa dola. Sasa sisi tuna tatizo la ajira hapa nchini. Lazima tujifunze kujenga uchumi wa kitaifa. Tuwe na aina fulani ya utaifa wakati wa kujenga uchumi. Badala ya kuhamisha ajira kama hiyo kupeleka nje, tujenge uwezo wetu ndani. Hata kama ni vijana wachache wataanza kunufaika, hatimaye tutapata cluster ya kutosha ya wajasiriamali wenye ujuzi ambao baadaye watakuja kuajiri na watu wengine. Na sasa watakaokuja kushona suti hizo hapa kwetu sisi mawaziri na wabunge na wafanyabiashara na watu wengine watakuwa ni vijana wetu hapa hapa, Wagogo hapa hapa Dodoma, Warangi wametoka Kondoa, Wanyiramba na kadhalika, humu humu, na fedha hizo zitazunguka humu ndani ya nchi. Sasa ili tufike huko, maneno hayatoshi, na lazima tujue uwekezaji wa namna hii ni patapotea, kwa maana kwamba lazima uendelee kuwekeza mpaka uweze kuona matokeo. Lakini lazima ufundishaji wenyewe na ubora wa hali ya juu kweli kweli. Sasa ningependekeza, lakini kwa kweli ningependa kamati ya ufundi ya katibu mkuu ifanyie kazi hili, tuangalie fani mojawapo kama ya kushona, na sisemi suti za kiume kwa sababu sisi tunaweza tukavaa suti nyeusi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na tusione shida. Sasa basi, kina Sylvia akivaa leo lazima kesho abadilishe nyekundu mara bluu, basi hivyo. Kwa hiyo soko ni kubwa. Kwa tutafute chuo, kama tukienda hivyo, katibu mkuu, kama tutaona hivyo, tuchague chuo kimoja au viwili wafundishwe tailoring, fashion design na waunganishwe wakati wanasoma na wazalishaji wa hapa nchini tayari. Wako baadhi wanashona kwa kweli, hasa safari suti nzuri sana. Na hata hizi suti hizi tunazoagiza nje, wako wengine wanazishona hapa nchini. Tuingie nao makubaliano, wanafunzi tunaowachukua waende wasome na waende kufanya viwandani continuously. Na ndugu yangu Anton, usiogope kuwaleta wale wa viwandani kuja chuoni kuendeleza ufundishaji. Kama ni kurasimisha utaalamu wao, turasimishe tu, kwa sasa tunarasimisha hata sasa hivi. Anaweza kawa ni mtu tena darasa la saba lakini mtaalamu mzuri. Tujenge hiyo cluster, tusonge mbele. Sasa nimezungumzia tailoring, fashion design. Katibu mkuu, timu yako inaweza ikaja labda na kitu kingine, lakini nimekiona hiki haraka haraka sana, naona kama soko lipo. Sasa Wale ambao tunataka tuwachukue, tuweke screening process ya kuwachukua iwe fair. Singeenda sana na means testing, ningeenda zaidi na wale wenye aptitude. Kuwe na aina fulani ya kupima aptitude. Wanao apply kwa sababu ni scholarship wafanyiwe aptitude test fulani ya how versatile they are, ni wepesi kiasi gani, maybe one week nani wafahamike, alafu wachaguliwe kwa vigezo vinavyofahamika, kwa sababu lengo letu ni multiplier impact. Akija pale akisoma akimaliza, walao cohort ya kwanza ikitoka, ya pili, ya tatu, panaweza pakatokea wajasiriamali mmoja au wawili, that will be good enough, ambaye na yeye wakati huo atakuja kwako NBC, anaweza akachukua mkopo akaanzisha kiwanda. Baadaye na sisi tukashangaa watu wanatembea Nairobi huko na Kampala na Kinshasa, wanawaambia bwana, tunataka kuchukua vipimo, suti zinashonewa Dar es Salaam, zinashonewa Dodoma, zinashonewa Mbeya, zinashonewa Iringa, badala ya sisi watu kuchukua vipimo kwetu hapa kwenda kushonea Hong Kong. Tunataka huko mbeleni wa Hong Kong waje washonee hapa, kwa sababu gharama ya maisha hapa si kubwa kama Hong Kong. Kwa maana hiyo ushonaji wenyewe utakuwa mzuri. Ili kuwezesha hilo, ningependekeza Katibu Mkuu, fedha za skills development za EASTRIP, nimeongea kidogo na Dr. Mbonde na ESPJ, tuangalie wigo uliopo ili uunganishe nguvu kwenye jitihada hizi. Nilianza kwa kusema vijana wa mtaani wanasema ukitaka kumdunda mtu piga kwenye mshono. Yaani ukishampiga ngumi ya kwanza akichubuka, rudishia ngumi hapo hapo, ndio utamwangusha. Ukitapanya hapa mara hapa mara hapa mara hapa atachoka, lakini unaweza usimmalize. Lakini na sisi tukitaka mafanikio, let's focus. Focus kwanza, alafu baadaye tuta spread. Watakuja wengine. NBC, you are trailblazer. I really want to believe kwamba watakuja wengine watasema tutafungua mahali pengine. Pengine Toyota watapenda kuja kushirikiana na sisi, basi ufundi wa magari tutafanya humo, ili watu wanaonunua magari ya Toyota wapate vijana wetu waweze kufanya kazi vizuri na kadhalika. Kwa hilo tutakapolifanya, ningependa tuangalie, Katibu Mkuu, tuangalie wigo kwenye huu mradi wa World Bank kwa EASTRIP. Nimeambiwa kuna kiasi fulani, pengine si kingi sana, na ESPJ tuzipeleke kwenye hivyo vyuo, kimoja au viwili tutakaochagua, na hizo gharama tutaongea na NBC. Ni scholarship na operation cost a little bit. Kwa mfano bila kuabuse hizo hela. Kwa mfano kama kweli tunatangaza vijana wanakuja kwa ajili ya kwa test aptitude, tunaweza tukaona how much we can meet their cost, kwa sababu wengine wanatoka familia maskini wasishindwe kulipa nauli ya mabasi na kuja kukaa, wakafanyiwa aptitude test, alafu tukishaona wale wanafaa kwa kweli tuwachukue, tutafute vigezo alafu waende kufanya kazi. Nataka kuamini tukifanya hivyo, baada ya miaka 5 Sabi, tutakuja kucelebrate mafanikio kabisa, no doubt about it. Lakini zaidi ya hapo, kwa lile eneo ambalo tutalichagua, ningependa tuangalie humu kama kuna fursa ya kwenda kutafuta wataalamu huko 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 Uturuki huko, waje huku wakae na sisi. Juzi hapa nilikuwa kwenye sehemu fulani, nilikuwa Moshi, sehemu inaitwa Kilimanjaro Tent. Ni nzuri, watalii wako wengi sana pale, tunapata chakula cha jioni. Nikakutana na baba mmoja Canadian amestaafu, lakini ameletwa na taasisi fulani nitawapa, inaongozwa na dada moja inaitwa Jacqueline Mndeme. Ameletwa kwa fedha za serikali ya Canada kuja kuwafundisha ushefu wa pale kwa gharama za serikali ya Canada. Niliwaambia Mndeme nitakuunganisha na VETA kwamba hiyo sasa uende tunafundisha watu hospitality industry. Sasa tusingependa tu tunafundisha mradi tu tunafundisha alafu hatuoni matokeo. Yaani mtu mpeleke kweli asome VETA ufundi magari, alafu ukimwambia haya gari imekuja hizi mpya hizi, hebu gusa, akiangalia hivi anakimbia. Tungependa kwa kweli tu upgrade. Kwa hiyo hilo la fashion design na tailoring tuliangalia namna ya kuborrow from international expertise.
Sijui kama lazima iwe Uturuki, lakini naamini katibu mkuu ukiangalia timu vizuri unaweza ukapata watu, na pengine tunaweza tukapata the kind of support that Canadian government actually inatoa, lakini inaenda kwenye private sector, which is fine with us, we encourage it, lakini tungependa kwa sababu VETA na yenyewe inafundisha watu ambao ni private waenda kuwa entrepreneurs, tuwaingize huku. Kwa katibu mkuu nadhani hilo tunaweza tukalifanya. Na mwisho kabisa tutajitahidi, tuna waahidi ndugu zetu wa NBC Bank kwamba tutajenga uwazi na communication nyingi. Nyie mko busy sana, lakini msichoke kuwa mnapewa update what is going on, ili muone kwamba mnachofadhili kweli kinaleta matokeo mazuri. Narudia tena kuwashukuru sana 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 NBC Bank, na kwa kweli Sabi, unajua Sabi labda hujui, lakini sisi tunapomwona CEO Mtanzania kama wewe huwa tunajivunia sana, kwa sababu haya mabenki haya ni international. Sio lazima CEO awe ni Mtanzania, anaweza akatoka popote. Na kama sikosei, nadhani wewe ndio Mtanzania wa kwanza tangu tuingie hii partnership, kama sikosei, kuwa CEO wa pili. So when we see you working like that, we are very proud of you. Wewe na timu yako yote iliyoko hapa, tunawatakia kila la heri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.